Mtu yote ambaye umemfahamu?
Hapana,
Unamtafuta nani?
hapana, mimi majirani tumekuja kuangalia Mungu.
Ikiwa bendera ya taifa imeshushwa nusu mlingoti, ikiwa ni ishara ya kuomboleza vifo vya Watanzania zaidi ya 70 waliopoteza maisha katika ajali ya lori la mafuta kulipuka katika eneo la Msamvu manispaa ya Morogoro, wakiwa katika harakati ya kuchota mafuta na wengine wakiwa wapita njia. Akiwa ameungana na wakazi wa mkoa wa Morogoro kwa takriban siku 2 kuomboleza msiba huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na ofisi yake kuhakikisha wanajenga uzio utakaotambulisha eneo hilo ilipozikwa miili ya Watanzania hawa.
Ni ujumbe wangu kwa ofisi ya mkoa. Eneo hili ni eneo moja, na kwa hiyo eneo hili lijengewe fensi na kuwe na bango litakalokuwa na orodha ya marehemu wote. Ni ngumu kujua majina, lakini baada ya wananchi waliopima vinasaba kwa lengo la kuhusisha na kulinganisha na vinasaba vya Watanzania hawa ambao tumewazika hapa, basi tunaweza kutambua namba 17 ni nani kwa mujibu wa vinasaba, na kazi hii itafanywa kwa pamoja na wataalamu wetu kwa maana madaktari na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameelezea shughuli mbalimbali zinazoendelea kufanyika hadi sasa.
Zoezi linaendelea vizuri. Miili mitatu pale iko tayari kuchukuliwa na ndugu baada ya utambuzi, na baadhi ya ndugu wameamua wanapeleka kuzika kwenye maeneo yao. Yuko mmoja anasafirishwa kwenda wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, lakini na wengine tumeacha wanatupa taarifa watasafirisha kwenda wapi.
Baadhi ya watu wenye mapenzi mema wameendelea kutoa misaada mbalimbali kwa lengo la kuharakisha shughuli za matibabu kwa majeruhi, likiwemo kanisa la Calvary Morogoro, huku afisa wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC Kanda ya Mashariki Benjamin Mchwampaka akiitaka manispaa ya Morogoro kuondoa udongo wote uliotapakaa mafuta katika eneo la ajali ili isije kuleta madhara mengine kwa binadamu.
Tumeshauriana na wenzangu hapa mkoani, manispaa na idara ya mazingira, tumetoa maelekezo kwamba ile sehemu ya ule udongo ikwanguliwe, iondolewe, iende ikahifadhiwe sehemu salama kwenye dampo, kusudi kusije kuwa na uwezekano wa mvua itakaponyesha mafuta yale yakaingia kwenye mto ambao uko karibu takriban mita kama 400 500 hivi kutoka eneo la tukio.
Center lipo mkabala na petrol station juu ya SUA, ndio ambayo tumeleta misaada hii ambayo washirika walijitolea kuchanga fedha tukaweza kununua vifaa hivi kwa ajili ya kusaidia majeruhi ambao walipata ajali ya moto.
Ajali ya moto ilitokea Agasti 10 mwaka huu majira ya asubuhi baada ya lori lililokuwa limebeba shehena ya mafuta kupinduka na baadaye kulipuka. Ni Monica Liampoe, TBC, Morogoro.